Zetu zijazo tuangazie masuala mengineyo, ambapo maafisa watano wa huduma ya misitu nchini KFS wameamrishwa kujiwasilisha mbele ya kitengo cha uchunguzi wa jinai DCI Koibatek ili kuchukuliwa alama za vidole katika kesi ambapo anashtakiwa kuvunja nyumba na kuiba mali katika eneo la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo. Watano hao wanaotambulika kama Nelson Ayodi, Eric Obare, Willy Mutai, Richard Kirui na Charles Masai walikana mashtaka ya kuvunja nyumba ya Johana Chepkech mwezi Septemba mwaka 2022 na kuiba vifaa vya ujenzi, magunia manne ya mahindi, mashine ya kupasua mbao na vitu vingine vyote vyenye thamani ya shilingi 199,640. Upande wa mashtaka ulilalamika kuwa washukiwa hao hawajakuwa wakishirikiana na maafisa wa upelelezi, hakimu mwandamizi Boaz Obewa akiwaamuru kuchukuliwa alama za vidole, la sivyo washtakiwe kwa kosa la kukaidi mahakama. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 25 mwezi Machi mwaka ujao.
Then they were given a date to come for plea. So they were not in custody per se of the police before plea was taken, and that is why their fingerprints were not able to be taken.
I say this, and they are here, they are officers. The complainant is an officer, is actually a head. I leave it at that, and maybe it can be recorded, and then we are ready to comply.